Kukula kwa macho.
Kalandongari Jesu nahenza ulongoze mwenyewe. Kalandongari Jesu nahenza ulongoze mwenyewe.
Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe. Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe.
Kalandongari Jesu nahenza unilongoze mwenyewe. Kalandongari Jesu nahenza unilongoze mwenyewe.
Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe. Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe.
Kalandongari Jesu nahenza unilongoze mwenyewe. Kalandongari Jesu nahenza
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa.
Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe.
Mchungaji ungwana ukwishe. Hinda naro, hinda naro.
Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe.
kuno kwa Jesu ngirani mwenga.
Kwa Jesu.
Haleluya.
Kalandongari Jesu nahenza nilongoze mwenyewe. Kalandongari Jesu nahenza nilongoze mwenyewe.
Kalandongori Jesu naenda unilongoze mwenyewe.
Ache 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 ho. Kuno kwa Jesu ngirani mwenga.
Kwa Yesu
Jesu ngirani mwenga.
Kwa Yesu
Kuno kwa Jesu ngirani mwenga.
Kwa Yesu
Kuno kwa Jesu ngirani mwenga.
Kwa Yesu
Alikwe Jesu,
Iwe.
alikwe Masihi,
Amina.
alikwe Jesu.
Amina.
Na mlamsanyosi kwa jina la Jesu kamna utu mwahenzaoko.
Wazima kama na utu nao.
Haya, siku ya rero ni siku yehu ya utamaduni, funasherekehea mbari tofauti tofauti. Nikala ni haha ni kilongozi wa kundi la Midzichenda, nikikala ni organizer wa stage wa kwehu hareo ya Midzichenda. Alikwe Jesu. Akaiza mbari yehu sisu ya Mijikenda hukapindi wala hukahumira kikikinu ahokare wala hukahumira kikikinu kina gaga matsere na gaga matsere baada kuirikwa muhamboni ure funa gahonda funa gahonda namna gaga matsere vikara gahonda gaga matsere hata gatike.
Hoka. Gaunde gaunde gare gomatsere Bwana Yesu anaza aze ahale pure. Aze ahale pure wo wiswa undarichwa. Gaunde gare gomatsere Bwana Yesu anaza aze ahale pure wo wiswa undari. Kamba gaunde gaunde gare gomatsere Bwana Yesu anaza aze ahale pure wo wiswa undarichwa. Gaunde gare gomatsere Bwana Yesu anaza aze ahale pure wo wiswa undarichwa.
Bwana alikwe. Vikara hunaona gaga matsere baada ya kuhondwa gakitika ganangizwa kwenye lungo na funa heheta vivi muonavyo. Baada ya hao funa ganika kwenye kitseka gaume. Haya fugangize kwenye daba fike kuko tsini kuni na moho fukale hundasaga hana lwa bahari yako.
Ivumbika ule mngazija uko wapi?
Wala mingazija jamani, asiyemanya mngazija ni mhou.
Funenderera kurima kisha kuno kisikira nzala vivi unahala kadariro zarara mngazija unarifuna gonya unwe na madzi. Ukifika kuriwa mudzini kakuna wari udzahala uriwa mugazija unaugita tototo unaulunga nazi na kapande kapapa hondani. Unapata kurya bevizo na tsawe na nihawe na wahoho maisha ganenderera. Lulu ndilo lwalwa lulu. Haya kusagani kuku. Kashome ni mahendo mryango wa tsano we undapata wadimi wa Mulungu. Yuno Anania na mchewe kama guza munda makizifitsa saniti. Kitailola Anania wafa we maguluni mwa Petero. Atana makimuhala machenda muzika. Ukala unasaga lazima uimbe ili upate nguvu, usisikire kuchoka haraka. Atosha uno.
Ni kukula kwa macho jamani.
Kashome ni mahendo mryango wa tsano we undapata wadimi wa Mulungu. Yuno Anania na mchewe kama guza munda makizifitsa saniti. Kitailola Anania wafa we maguluni mwa Petero. Atana makimuhala machenda muzika. Ye Petero re ni mwivi na Mulungu akimpiga kichapo. Haya kiki kahizami jikenda nukala hukikuna nazi na imbuzi.
Unga pale.
Unaomra kiki fumbu. Unakamula ili huwiri na mbola tototo bila machicha. Haya mkasija wakocha niu. Kala uko mundani boy ukigurani nzala hayo navumbika kare ho henyehi. Gonyo naguwa unapata kurya nambata. Gonya kurwa mudzini funero minazi ya hufu zombo zazi zinazi. Haya funapata garo majanda funasherera muhala zizo kanza funasuka funajengera makuti. Ugago makuti funajengera nyumba. Maana hokare wereka unozungwa mabati bule na vigae. Makumbi funagitira zizo tiaha funasherera vifudu huna kuni gonya funatengeza urembo wa bangili na vipuli. Haya hana kiki kifudu nacho nukala kinatengezwa kinakala kipawa. Kipawa kiki funahekera mboga, hana fiwi, hana kunde, hana podzo, gonya hunahozera muswa. Gonya kurwa mudzini rokala kafuna wari funa gitoro migazija funera na kigwada. Unakovorwa kigwada bokila haho be unatoa kunwa madzikwenda takuna nzala.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kuna wengine hawaelewi. Wako wenye hawaelewi hiyo lugha? Wako wenye hawaelewi? Asante Yesu. Haya, tutaeleza pale tutaweza, eh? Umejua hii ni kinu. Wakati huo kulikuwa hakuna mitambo ya kutwanga, tulikuwa tunatumia hii kutwanga. Tuko pamoja? After kutwanga tunapepeta vile mmeona tukifanya hapa. Tukimaliza kupepeta tunaanika mahindi yetu, tunayakausha na moto ama jua. Baadaye tunaweka kwa huu ndo mtambo wetu wa Mijikenda huu. Unaweka pale kwa mawe, unasiaga, unapata unga, unapika uji, unapika sima. Tumeelewana? Haya, tumeambiwa kuna mihogo. Mihogo kuna tunachoma, mengine tunakula mibichi na nazi ama na mbata, mengine tunaweka nazi pamoja na papa. Tuko pamoja? Lengine hili ndio lilikuwa dude tunaliita tuguu. Tunaekea huu mtambo wetu kusaga ili ule unga usimwagike chini. Tuko pamoja? Hizi ni teo, najua teo mwazijua. Hizi teo tunatumia kupepeta mahindi yetu ama hata kuchagulia mchele ama mpunga. Tuko sawa? Hichi ndicho kichungo chetu hichi.
Sasa hivi mnatumia kichungi kile cha kuchunga nazi, chai. Hii ndio kichungi ya Mijikenda. Unaweka pale nazi, unakamua vizuri na kuwa sawa. Tuko pamoja? Hichi mwakijua, hichi ni kipawa hichi. Serving spoon kizungu sasa. Tuko sawa eh? Mwajua matumizi yake? Haya, Mijikenda tunatumia kukoroga mboga ama kutoanisha mboga kama serving spoon. Tuko pamoja? Hii pia ni mbuzi. Kila mtu yaijua hii. Tunatumia kukunia nazi. Na mbwa inaitwa goti. Ndio hii hapa. Na hivi. Haya. Na hivi ndio tulikuwa tukivaa kama Wamijikenda. Hivi. Kulikuwa hakuna marinda. Hili inaitwa hando. Mbona umevaa? Hili ni hando, ndio nguo zetu za Kimijikenda hizi. Hichi ni kishutu, kila mtu akijua. Kitambo ile ilikuwa tunafanya kufunga hapa. Sawa. Hii inaitwa, hii ni msimbiji hii. Yaitwa msimbiji hii. Na hii nyekundu inaitwa ngundu. Hii white tunaita bafuta. Tuko pamoja? Haya. Na hizi wakati wanaziweka ndefu, wakati ule kwa wanafanya tu kuzifanya hivi zaitwa tiko. Sasa hii mnaita dread. Lakini kwetu tulikuwa tunaziita tiko. Yaani unasugua tu na mkono ile kuteleza hivyo ndio unakuwa sasa unakuwa msichana mrembo. Tuko sawa? Mbarikiwe na Bwana. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nilikuwa nimesahau hao warembo wangu. Hapo zamani kulikuwa kama tunapika chakula, kama tunasubiri chakula. Wale watoto pale huwa wako mara mbili, makundi mawili, yani vitoto vya jinsia ya kisichana na jinsia ya kiume. Sasa hawa wanaenda kwa nyanya yao, wanapewa zile hadithi ama ngano, na hawa wanaenda kwa babu pia wanapewa hadithi za kiume. Kwa hivyo hapo kitambo kulikuwa kuna mafunzo sana, hata kabla ya shule tena tulikuwa tukielimishwa. Asanteni. Walikuwa wanaita dhome. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hizi nimewaelezea kuhusu ladies na kuna men pia. Hichi kinaitwa, naitwaje? Kitambi. Unajua kitambi si kitumbo. Hichi ndicho kitambi chetu hichi, si kitumbo sasa. Ukivaa hivi sasa, ukifunga hivi na hivi, hii nishaambia nini ngundu hii. Hichi ndo kitambi. Ni sawa? Hivi ni vya siku hizi hivi, lakini wakati walikuwa wanavivaa tu. Kofia were nzamilala, si vivi vya kizungu. Sawa? Tuko pamoja? Haya. Zitsagulirembe yumbizo msena we, gulirembe yumbizo. Ukitsagula mbe yukongo kaindamera Yesu masimbe. Zitsagulirembe yumbizo msena we, gulirembe yumbizo. Ukitsagula mbe yukongo kaindamera Yesu masimbe. Ukitsagula mbe yukongo kaindamera Yesu masimbe yumbizo. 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 Ukitsagula mbe yukongo kaindamera
Yesu masimbe
yumbizo. Ukitsagula mbe yukongo kaindamera Yesu
masimbe yumbizo.
Ukitsagula mbe yukongo kaindamera
Masimbe yumbizo. Ukitsagula mbe yukongo kaindamera Yesu masimbe.
Ache jere jere vai.
Makofi kwa Mijikenda jamani. Walinzi wa saa kamili.